You, how are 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 you ni? Sosh. Vitu zingine ni uchungu. It's very hard to explain anyway. Someone is calling Shos. Na Shos is nowhere to be seen. Hata kama ni Shos. Wewe huyu jamaa umejua hii barabara ya kwenda kwenu waje. Na umetoka kama sijui ulikuwa mdogo sana. Kwani hukulishika aje? Lakini kama bado unaweza recall vitu ambavyo uncle yako alikuwa anafanya, hukuwa mtu mdogo vile. Ulikuwa mtu ambayo wamejua mabaya na mazuri. Lakini sasa huyo muda zote shosho yako ule jamaa amemaliza watu, ule uncle yako amemaliza hao wote kutengeneza nao mali. Sasa ameishiwa, yeye anataka kuhakikisha hiyo boma amesharaza wote, amemaliza kila mtu. Hiyo ndio kitu anataka kufanya. Shukuru sina Director Jai kabisa. You know hizi vitu zinakaa tu kama movies. It's the same like the death of this guy, huyu jamaa wa Albert Ojwang. Huyu jamaa alichezea serikali. Yaani mtu assistant who is this? Wakuu wa polisi, wewe unatoka assistant wa mkuu wa polisi Liud, unatoka from Nairobi, from Nairobi, from Nairobi County. Umepita counties ngapi hadi ukafika hadi Homa Bay? Unaenda kutafuta mtu Jaluo mmoja, the poor man. Unaenda unapata kama wanakula, alafu unamchukua katikati ya baba yake, alafu to make it so much dangerous. Mimi ni serikali, lakini vitu zingine lazima tuongelelee. Alafu unatoka na yeye, unatoka na yeye all the way from Homa Bay County in a small village. Unakuja na yeye moja kwa moja, unapita ma police station mingi sana, mingi sana, mingi. Police station zote za Nairobi, ya Homa Bay umepita, Migori umepita, Kisii umepita, Narok umepita. Unakuja na huyu jamaa moja kwa moja hadi Nairobi Police Station, Central Police Station. Unakuja na huyu jamaa alafu pale, alafu unakuja unatuambia, kuna police officer William Ruto, my president, you need to take action on that. Kuna police officers wengine wanachukua nini mkononi sana, Sheria mkononi. Mtu akikwambia venye huyu jamaa amekufa, na unashangaa. Nimesikia story ya huyu jamaa venye kumeendelea hadi nikasema the world has no balance. How can you tell me mtu ati amejigonga chini mara mingi kwa kuta akakufa? How? How? Na imagine ameenda hivyo. Huyu aliendewa kuja auliwe. Singemrusha hata huko nje basi. Amejigongea aje? Unatuambia vitu ambazo tulikuwa tunaona kwa movie kitambo. Hizo ndio vitu tulikuwa tunaona kwa movie, mtu anajifanya anajigonga gonga, anajigongi, anajifanya ma slow motion. Sasa wewe unatuambia nini? Okay, let's call it a day. So huyu jamaa anaitwa Kibe. Yaani wewe umeenda kwenu, Mungu, may God forbid. Umeenda kwenu. Baada ya kwenda kwenu umepata nyumba ya shosho yako hata kuna juu. Manyasi zimemea kila mahali. Unaita source na mumeenda na budget. My friend, kitu naweza kukwambia saa hii ndugu yangu Kibe. Shukuru Mungu huko. Nashukuru Mungu umeshika Umeshika jina ya Mungu. Hakuna jina ya Mungu ni kitu muhimu kabisa. Itacharaza hata huyu anko yako atakuja kukuomba msamaha. Atakuja kusema ukweli. Je, fuatilia hiyo case. Venye ulifuatilia kesi ya gavana, fuatilia. Fuatilia. Hizo ndio vitu mnafaa kufuatilia sasa. Fuatilia hiyo case hadi tujue huyu anko atakuja kwa msamaha lini. Hiyo kesi ingepata tu Sina Dave. Sina Dave angechambua mbaya sana. Sina Dave angechambua mbaya sana. Lakini Director J ayo, nimekuamini. Charaza. Chambua hiyo kesi ba. Chambua hiyo kesi ndugu yangu. Ng'ang'ana na hiyo kesi ndugu yangu. Na uhakikishe huyu jamaa amepata haki yake. Kibe, this is my free advice to you. Vile vile nimesema, shukuru Mungu uko alive. Fanya hivi bro. Oa. Kuja hapo kama hauna kitu ya kuanza nao maisha. Kuja there, we contribute for you. Funguka biashara yako, oa. Oa hata bibi ambayo kuna watoto 10. Ili jaze hiyo. Peleke hao. Oa bibi hata wako na mtoto 10. Mtu ambaye atalegea ile familia yako ambayo ameenda. Ama hata kama umeoa mtu ambaye hana mtoto. Oa. Na within 1 month, 1 year, ukuwe na watoto 6. Within 1 year, ukuwe na watoto 6. Jaza hiyo familia, ukuwe na familia, regesa ile familia yako ambayo imeuliwa kiholela. Regesa hiyo familia. Hapo ndio maisha itakuwa imerudi kamili. This is very serious. Kibe wewe oa na ukuwe na watoto 6 ikiwezekana. Hata kama watapitiana na hii ya moja moja, bora uoe. Mungu akujalie hiyo familia ya mama yako, familia yenu irudi venye irudi, Mungu alipishe. Na yule anko yako mali zote ambazo ako nazo ziishe katika jina la Yesu. Hizo mali zote ziishe.